Wewe ni mwema.
Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Sisi Wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema. Sema wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Baba. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Sema wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema.
Haya, shangilia Yesu. Shangwe na vigelegele. Twende na tunamsifu Bwana. Wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema.
Oh, sema wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema.
Oh, wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema. Oh, wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema.
Oh, one, two, three, let's go. Tunashangilia Yesu mwema. Shangilia Yesu. Oh, wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Sema wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema.
Imba wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Oh, wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema.
Oh, wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema. Sema wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema.
Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe.
Ewe usifiwe.
Oh, Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe.
Ewe usifiwe. Ewe usifiwe.
Oh, Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe.
Ewe usifiwe.
Oh, Yahweh, sema hey Yahweh, hey Yahweh, oh Yahweh, Yahweh, Yahweh. Haya, tunamshangilia Yesu. Cheza mziki wa Yesu. Tunashangilia Bwana wa mabwana. Cheza mziki wa Yesu. Na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa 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 na utukufu ni zako ewe.
Oh, sifa zako zavuma, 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 Mwambie Bwana anastahili sifa zetu. Hebaramasiele maziakata. Hakuna kama wewe Bwana. Receive all the glory, Jehovah. Receive all the honor, Lord, this evening. Emaria kandana masiena na maza. Tunakuletea ibada za sifa na maabudu yetu. Ila makari yale setelema. Elia kapana na masiena lemos. Father, we worship you, Jesus. We exalt your holy name, O God. There is none like you, O God. Wewe ni mwaminifu Bwana. Hakuna kama wewe Yesu. Eliele masana na masiana we. Kurana maseketele mayana na ma. Elieketele maniana masekata. Worship the Lord from your hearts. Lift up your hands and love Jesus. Love the King of Kings. Ila makari ila masata. Ereketele niana na maza. Hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni mwema Bwana, jioni ya leo tunalihimidi jina lako Yesu. Shamana meleketoni elama. Iramanaziana nama. Elekesiana nama siana namo. Hakuna kama wewe Bwana. Tunalihimidi jina lako Yesu, maana wewe ni mwaminifu, wewe ni mfalme wa wafalme. Ila makosi elelelebosa. Father, we worship you, Jehovah. And we adore your holy name, O God. Irabakasetelianalama. Erekotolobosielelebo. Elianalama. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Say you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Jesus, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Ndiyo maana unaitwa Jehova, imani ya maana. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utasema na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Pigie Bwana makofi, makofi ya furaha na shangwe. Jehova it is you. Anaitwa Jehova.
Wa Isaka na wa Yakobo, lakini niko na jina lingine. Kwa hivyo upande mwingine Mungu anaweza akawa ametokea kwako kama provider, siku ingine atokee kama judge, kuhukumu wale ambao ni maadui, atokee kama Mungu wa kukuinua. Naomba haya majira Bwana atajiintroduce ama atajitolea kwako kwa dimension nyingine ya tofauti. Kama uko mgonjwa akatokee kama mponyaji. Kama unahitaji utetezi akatokezee kama yule ambaye ni mtetezi. Kama unahitaji kuinuliwa akaitokee kama the lifter of your head. Kama unahitaji kupiganiwa vita akatokee kama Jehova. Hey. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen and amen. And God is able. 1, 2, 3, go.
And God is
And God is able
to make all grace
abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work.
may have abundance for every
Pigia Bwana makofi tena. Nashukuru Bwana. Let us honor the grace of God upon our parents, Baba Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Baraka iliyoje kuwa na wazazi. Amen. Na pia ni baraka iliyoje kuwa na ndugu na dada kama wewe. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya wewe. Wewe ni wa baraka, wewe ni wa maana sana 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 mbele za Bwana. Unaenda mbali, hautazuilika. Nasema hali inaweza ikaongea otherwise, lakini Bwana ndiye ako na neno la mwisho kuhusu maisha yako. Asante sana kwaya, Bwana wabariki. Wapigie kwaya makofi wa kimataifa, wataongezeka, hawatakuwa wachache. Amen. Oh, thank you Lord Jesus. No other God, I have no other God.
God. I
I have no
other God.
You have done what no man can, and you will do what no man can do. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Atafanya yale hakuna mwanadamu anaweza akafanya. Tafuta mahali pazuri uketi. Naomba tusikae nyuma sana, ukija hapa mbele nitafurahia sana. Kama utajaza viti za mbele, kaa kana kwamba uko nyumbani mwa Bwana ambao kuna uhuru, kuna freedom. Usikae kama mgeni. Amen. Sababu najua wewe si mgeni. Kaa vile ukifika mbinguni utakaa, au utafika ukae nyuma, utafika ukae mbele. Amen. Na kwa hivyo kila mara ukifika kuwa unakaa vizuri, usingoje kupangwa, jipange. Amen. Na Bwana atatubariki zaidi. Oh, thank you Lord Jesus. Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume 16. Ningependa tusome, kuna story ndefu pale. Lakini ningependa tuanze 15 verse 36. Tuanze 15:36 ndio itupe msingi mzuri. Maandiko inasema hivi, ndio mnawakisha sahihi, itakuwa mnajipanga na mapema. Maandiko inasema hivi, then after some days Paul said to Barnabas, let us go back and visit our brethren in every city where we have preached the word. And the Lord, sorry, the word of the Lord, and see how they are doing. Now, Barnabas was determined to take with them John Mark, but Paul insisted that they should not take with them The one who had departed from them in Pamphylia and had not gone with them to the work. Then the contention became so sharp that they parted from one another. And so Barnabas took Mark and sailed to Cyprus. But Paul chose Silas and parted, being commanded by the brethren to the grace of God. And he went through Cyprus and Syria, strengthening the churches. Then chapter 16, verse 16. Ilikuwa 15 verse 36. 16 verse 16 of Acts, Matendo ya Mitume. Aha. Umefika? Bado. Ndio inasema, now it happened as we went to pray that a certain slave girl possessed with a spirit of divination met us, who brought her master much profit by fortune telling. This girl followed Paul and us and cried out, saying, These men are the servants of the Most High God, who proclaim to us the way of salvation. And this she did for many days. But Paul, greatly annoyed, turned and said to the girl, I command you in the name of Jesus Christ to come out of her. And it came to pass, and it came out of that, it came, and he came out, and he came out. Angalia hiyo kizungu. And he came out that very hour. But when our master saw that their hope of profit was gone, they seized Paul and Silas and dragged them into the marketplace to the authorities. And they brought them to the magistrates and said, These men, being Jews, express exceedingly trouble our city. Verse 23. And when they had laid many stripes on them, they threw them into prison, commanding the jailers to keep them secure. Verse 24, having received such a charge, he put them into the inner prison and fastened their feet in the stocks. Verse 25, but in the midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Suddenly there was a great earthquake, so that the foundation of the prison was shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone's chain were loosed. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa niseme kwamba haya majira tuko ni majira ambayo ni mazuri ama ni majira ambayo ni tofauti. Tuko kwa sherehe ya sikukuu ya vibanda ama mabanda, na the same time tunafanya uvuvio ama revivals. Haleluya! Hiyo ni kukuambia kwamba mambo yako hayawezi yakabaki kuwa vile tena. Wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, maisha yako hayawezi yakabaki kuwa vile tena. Ningependa nianze ama nitamalizia hapo. Acha nianze tu mahali nitamalizia mahali nataka kuanza. Ningependa nikuonyeshe jambo kwamba maandiko inatuambia hivi kwamba hawa watumishi wawili, kulikuwa huyo alikuwa anaitwa Paul and Barnabas, na walikuwa wamefungua makanisa, walikuwa wanatembelea makanisa. Wakasemezana, acha tutembelee makanisa yale ambao Tulikuwa tumeyapitia. Amen. Nimepewa ujumbe wangu kichwa tofauti kwamba utafika hatima yako. Kwamba wakasemezana kwamba acha tutembelee makanisa yale ambayo tulikuwa tumefungua. Acts chapter 15 verse 36. Acha tuanze pale ndio twende vizuri. Anasema after some days Paul said to Barnabas, apostle akamwambia Barnabas, let us go back, acha turudi tutembelee wapendwa kwa ile miji ambao tulikuwa tumehubiri neno la Bwana. Na wakati amemwambia vile, Barnabas ambaye walikuwa wametembea naye makanisa mengi akatamani kumchukua kijana mmoja alikuwa anaitwa John Mark. John Mark alikuwa ni mtoto ambaye wakati kanisa ilikuwa inamuombea Petro akiwa gerezani, mahali ambapo hiyo kanisa ilikuwa kwa hiyo nyumba ya fellowship, hiyo kijana alikuwa ametoka pale. Na kwa hivyo sababu wazazi wake walikuwa wamempenda Mungu, hiyo anointing ikamwangukia, akawa anaenda na apostles. Lakini on the way, sijui ni challenges zilikuwa nyingi, akawa anarudi. Na ile jambo nafikiria Apostle Paul akasema yule ambaye anashika, who hold the flower and looks back is unfit for the task. Akaamua kumwacha. Na kwa hivyo wakati anamwambia Barnabas twende, na akamwambia acha twende na huyu kijana, akamwambia huyu hafai, tuwezi tukaenda na yeye. Na kwa hivyo hiyo ikaleta mvutano kiasi kwamba hawangeenda pamoja, na so they parted their way. Huyu Apostle Paul akamchukua mtu ambaye anaitwa Silas, naye Barnabas akamchukua John Mark, na kila mtu akaenda kivyake. Lakini kwa leo nataka tuangalie hawa wawili. Nataka tuangalie Paul na Silas. Kwa hivyo mwanzo mwanzo ilikuwa ni Paul na Barnabas. Lakini hii hatua ya pili chapter 16 wameanza kutembea Paul na Sila. Na maandiko yanatuambia baada ya hizo safari nyingi, hapo utazisoma zote. Chapter 16 verse 16 walikuwa wanaenda maombi. Imefika pale ama bado? Walikuwa wanaenda maombi. Na kwa hivyo huu wakati ambao inasema, maandiko yangu inaniambia hivi, inasema now it happened as we went to pray that certain slave girl possessed with spiritual divination met us. Wanaenda maombi, lakini yule ambaye anakutana na yeye ni msichana ambaye amejaa pepo, ni msichana ambaye ako na roho ya uganga ya divination, ni msichana ambaye ametumikishwa na wakubwa wake. Nimeambia watu wa Grace Hour, kama ingekuwa leo angesema kuna watu ambao wanaitwa viti. Niliambiwa wanaitwa viti, sikujua. Unajua wakati mwingine pastor huambiwa mambo mengi. Kuna msichana I was counseling her, kaniambia nataka niolewe na akawa na ndugu zetu hao. Na sasa alikuwa ni Mkristo and I was counseling, ndiye alinifundisha kuwa college by then. Kamwambia vile mambo inakuwa, akaniambia hizo zinaitwa viti. Bwana asifiwe. Okay, acha nieleze vizuri, pengine hujaelewa. Kuna watu ukitembea utafika nyumba zingine upate ni mtu, lakini si mtu, hayuko sawa. Siku moja nilitembea nikaingia apartment moja nikapata kama watatu. Nikasema hapana, haiwezi kuwa coincidence. Kwa mlango, mlango, mlango. One of the apartment ambao watu wa matajiri. Na so kuna watu ambao wanatoa kafara watoto wao ili wapate utajiri. Na ndio nikaambia watu kwamba wapendwa ndio wanataka kupata kila kitu kwa urahisi, hata hawataki kutolea Bwana, na wanataka kucompete na mtu ambaye ametoa ulimwengu wa giza hata mtoto. Na kwa hivyo huyu msichana alikuwa ni kama anatumikishwa, alikuwa anatumika kuleta utajiri kwa bwana wake. Alikuwa na roho ambayo ilikuwa ni ya definition, na ile roho ilikuwa inatumika kufanya kuvuta watu, kuambia their fortune, kuambia mambo yao, wale ambao wanapenda kuambiwa mambo yao.
Na kwa hivyo alikuwa anavuta wengi na analetea mkuu wake utajiri kupitia kutumia hiyo pepo. Na maandiko nasema alikuwa anafuata apostles ama mitume akisema hawa ni watumishi wa Mungu. Alikuwa anawafuata, lakini anawafuata akisema mambo mazuri. Anasema maandiko yanasema hivi, and she did this, verse 17, the girl followed Paul and us, and he cried out saying, these men are the servants of the Most High God. Hawa watu ni watumishi wa Mungu aliye juu zaidi. Ehe. Na wanatuhubiria ama wanatuelezea njia za wokovu. Statement nzuri sana. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu zaidi na wanatuhubiria njia za wokovu, lakini yule ambaye anaisema haisemi na good intention. Kuna watu watatokezea kwa jina la Bwana lakini hawahubiri injili ya kweli. Kuna watu watakwambia jambo la fanana na ukweli, lakini chunguza ni roho gani wanatumia. Apostle Paul angefurahia anapewa advertisement nzuri, lakini roho wa Bwana akakwazika. The Spirit of God akawa akajua something is wrong, na hii jambo ilitendeka kwa muda mwingi, na kwa hivyo mara ya kwanza akasikia kujizuia, pengine mara ya pili, lakini this time round anaenda maombi, nafikiri akasikia enga, akakemea ile pepo na ikatoka, na yule msichana akawa huru. Na alipokuwa huru, maandiko yanatuambia kwamba wale wakubwa wake wakaona their hatima yao ama their fortune is gone, kwamba kile ambao walikuwa wanapata mapato kimeondoka, na kwa hivyo wakawasingizia Paulo na Sila na wakapigwa sana na mob justice na wakawekwa gerezani. Wakati unavamia ufalme wa shetani, shetani pia atakuwa na tendency ya kukuvamia, lakini Bwana amekupea ushindi. Ni vizuri utambue silaha zote za Mungu ndio uzitumie vizuri, kwa sababu akiinuka kama gharika, Bwana atainua kiwango, Roho wa Bwana, kwa sababu wakati amekuinukia, ngao ya imani itakulinda na hufai kuogopa, sababu hata kabla hujafanya lolote, we are in constant battle. Shetani ako mbioni, kazi zake ni tatu: kuiba, kuua na kuharibu. Na kwa hivyo lazima ukae na hizo silaha zote ukiwa umezivaa vizuri. Amen. Kwa hivyo wakati wa gerezani, kwa makosa ambayo wamefanya kazi ya Mungu, ile hatima ambayo walikuwa wanaelekea maombi ikabadilika ikawa ni gerezani, na kwa hivyo wakajipata mahali ambapo haiko mpango wao tangu mwanzo. Ile hatima yao ikachukua mkondo mpya. Nimekuja kuongelesha kwamba unaweza ukawa ulianza mambo yako ukielekea mahali ambapo ni pasawa na mambo ikabadilika. Uende ukaanza safari ukiwa na matarajio fulani, lakini mambo yakachukua mkondo mpya. Bado Bwana ako na ajenda na utafika kwa hatima yako. Utafika mahali ambapo Bwana alikusudia ufike. Utafanyika kile Bwana alikusudia ufanyike, hautazuilika. Maandiko yanatuambia kwamba walipotoka pale, walipojipata gerezani, walitiwa gerezani na wakafungwa kabisa na minyororo ili wasije wakatoka, na wajilipata pale wakiwa hawana hatia ambao ni hatia kweli. Wamejipata pale sababu yamefanya kazi ya Mungu. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia usiku wa manane. Ambia jirani yako usiku wa manane. Jua Lamentation chapter 2 verse 19 nasema, inua mikono yako, inua sauti yako, lia mbele za Bwana. Na inasema at the beginning of watches, mwanzo wa mapambazuko, sauti yako imimina moyo wako mbele ya uso wa Bwana. Kwa hivyo mwanzo wa mapambazuko ambao ndio usiku wa manane, wakainua sauti zao mbele za Bwana, wakamwomba Bwana kwa bidii. Sema amen. Mwanzo wa mapambazuko. Kuna siri kubwa ya kuomba mambo ya mapambazuko. Maandiko inasema walikuwa wanaomba. Napenda hiyo verse. Inasema but at the midnight ama at the beginning of watches they were praying. Verse 25. But at midnight, ukisikia but ni story inabadilika. Amen.
Kwa hivyo hao wapendwa wametiwa pale, wamepatana na wezi, wako ndani gerezani, wamepatana na watu ambao wamefanya maovu yote, lakini usiku wa manane wakakumbuka tulikuwa tunaenda kanisani, tulikuwa tunaenda kuomba, lakini hapa katikati mambo yakabadilika. Kwa hivyo wakaanzisha ibada yao, wakasema ni kweli huenda tumefungwa, lakini hatujafungwa mdomo. Ni kweli tumetiwa gerezani, lakini nafsi zetu hazijafungwa. Nimekuja kuambia unaweza ukawa kwa hali ambao haupendi. Unaweza ukawa umefungwa, lakini bado hujafungwa mdomo wako, bado hujafungwa roho yako kutoka out of your belly. Haujafungwa kutoka sifa mbele za Bwana, haujafungwa kumwomba Bwana. Bora unaweza ukaongea, bora unaweza ukareason ukafikiria, bora unaweza, haujafungwa. Kwa hivyo wakaanza ibada yao, wakajua ilichelewa tu. Nimekuja kusema kile ulikuwa unatarajia kufanya ni kuchelewa, kimechelewa, lazima kitafanyika na kitaleta matokeo ambayo ni ya sawasawa. Wakaanza kumwimbia Bwana, wakaanza kumsifu Bwana, wakakumbuka tulikuwa tunaenda ibada na tunaweza tukaifanyia mahali popote, si lazima tufanyie kanisani. Hapa tuko ndio madhabahu yako. Mahali uko popote ni madhabahu ya Bwana. Ukitembea njiani, omba, pray the Spirit. Ukiwa kwa gari, ukiwa mahali popote, omba, pray the Spirit. Maandiko yanasema pray always in the Spirit. Keep yourself. Usikubali kuwa ni kama umefungwa, tafuta mahali omba. Usiseme siko kanisani. Unaweza ukaombea njiani na mambo ikatendeka. Unaweza ukaomba mahali popote. Keep ni your altar, wewe ndiye mwenyewe ndiye sanctuary. Amen. Na kwa hivyo wakati wanaomba, maandiko inasema walikuwa wanaomba, na usiku ulipofika wa manane, kwamba wakiwa wanaomba usiku wa manane, inasema mpati at the midnight Paul and Silas were praying. Amen. But at midnight Paul and Silas were praying and singing hymns to God. I wish ningepata Kiswahili. Inasema usiku wa manane walikuwa wanaomba, namba moja. Namba 2, wakiimba sifa mbele za Bwana. Wakati kuna nafasi ya maombi na kuna nafasi ya sifa. Amen. Wakati unaomba na kusifu Bwana, hizo ni silaha mbili ambazo ni za nguvu sana. Kwa hivyo maombi iko na part yake na sifa iko na part yake. Ndio maana ukijua hivyo utakosa wakati wa sifa. Ukijua hivyo ukija kusifu hautasifu kama jirani yako. Utasifu kutoka kwa moyo wako. Wakati maadui walizunguka, wakati Jehoshaphat alikuwa amezungukwa na wafalme watatu, Mungu alimwambia hizi vita huwezi ukapigana ukashinda. Maandiko isemi hivyo, najaribu kusema tu. Akamwambia kile unahitaji ni sifa. Hapa nyimbo za sifa ndio zinaweza. Sema amen. Nasema hivi, wakati ukuta wa Jericho ulikuwa mpana kiasi kwamba magari mawili yangepitana juu yake. Kwa hivyo hapa magari mawili yanapitana. I think somewhere here. Si ni kweli? Ule ukuta ambao ulikuwa mkubwa kiasi hicho, Mungu akawaambia hii siri yake ni sifa. Mzunguke na wimbo wa sifa. Na kwa hivyo hawa wapendwa wakainua sifa mbele za Bwana. Ni kweli tumepigwa, maandiko yanasema walipigwa mapigo mengi, lakini wimbo ambao waliimba hawakusema Mungu unajua kwa sababu niyapitie haya. Walianza kumsifu Bwana wakisema hata kama tumepitia haya, wewe ni Bwana. Wakasema wewe unaweza, wewe unatawala, wewe ni Mungu mkuu, tunakupa sifa. Waliimba nyimbo za kumsifu Bwana, si nyimbo za kulalamika. Waliimba nyimbo za kumwambia Bwana unaweza. Waliimba nyimbo za kumtukuza Mwenyezi. Ni kweli tumepitia haya, lakini wewe you remain the same. You will never ever change. You You remain the same. Hata kama nimepitia kana kwamba nazama, you will never change, you are the Lord forevermore. Hata kama hali yako ikaa, wewe ni Bwana milele na milele. Mungu anaangalia moyo. Hawa wapendwa, si tumefanya nini ndio tupitia? Wale ambao walikuwa ni wenzao pale wametoka jela, wanajua kwa nini wako pale, pengine wameiba, pengine wamefanya uovu, lakini hawa wameanza kuimba sifa, wameanza kuimba sifa, nao jealous walikuwa wanasikiza. Acha nikwambie jambo, kama kuna mahali ambapo panadunisha, moja ni jela, sababu kama hujaingia pale kunakuwa na hata sasa na sweat kanyumba ni kadogo na nyinyi mko pale, na pia hata mahali pa kujisaidia inaweza kuwa ni hapo, ni pachafu na uvae viatu. Na sasa hata wale ambao ni wenye kiburi akifika pale huwa anatamani neno la Mungu. Kukitokea mtu ambaye anaweza akaongea kitu inahusu Mungu, huwa wanasikiza vizuri sana, huwa wanatulia, sababu ile hali kila mtu anahitaji msaada pale, na huwa wako na matumaini makubwa kiasi kwamba mlango ukinguzwa tu wanakaa kama vile ndege, anajua kuna kitu ni signal, pengine kuna mtu amekuja kutufungulia, any one of us, ama pengine kuna mtu ametuletea chakula. Na kwa hivyo hawa tunaambiwa wengine wakiimba hawa walikuwa wanasikiza, lakini nasema suddenly, ghafla kukawa na tetemeko la ardhi, ghafla mambo yakabadilika, ghafla ule wimbo ukasababisha mambo yatendeke, ghafla ule wimbo ay. Nyimbo za sifa zinafanya milango ingine ifunguke kwa maisha yako. Kumsifu Bwana kutafanya milango ya gereza kutafanya tetemeko na milango ya gereza, gereza ya kila aina itetemeke na ikupee njia, kila milango ifunguke kwa sababu umemsifu Bwana. Sifa ilisababisha ukuta utingizike. Sijui zikienda mbele za Bwana inafanya, maandiko inasema Mungu anakaa in the midst of the praises of his people. Anakaa katikati ya sifa za watu wake. Kwa hivyo wakati umemsifu Bwana, hajasifu sababu hapa kuna kitu, he knows something. Kuna siri wanajua ambayo inapita kile wanaona. Na kwa hivyo wakati anasifu, maandiko inasema at midnight. Sikia. At midnight kuna mambo yanabadilika. Haijalishi tumepigwa, haijalishi tumelia, haijalishi tunapitia uchungu, lakini nimekuja kukuambia kwamba asubuhi itafika na utafurahia. Asubuhi na hata mapambazuko at midnight. Huu usiku mwingine unaenda kukawa tumepitia, lakini haya mambo ambayo asubuhi iko karibu kufika na tutatoka. Kwa hivyo wakati ambao wanasifu, Psalm chapter 30 verse 5 inasema kwamba weeping may endure for a night. Ilikuwa tu ni weeping inaendure, ilikuwa tu ni kilio kinakawia usiku. Hata kama kuna mambo ambayo umepitia, hata kama kuna mambo umekuwa ya kufanya ulie, ni kwa sababu imekuwa ni usiku, na usiku wa manane inafika kikomo. Nasema asubuhi ikianza, furaha yako inakuja. Maandiko inatuambia hivi, tulisoma na wewe hii andiko ambayo iko Zaburi 50 verse 14. 50 verse 14, maandiko inatuambia hivi. Utaipata kweli. 14 nasema, offer to God a thanksgiving and pay your vow to the Most High. Hiyo kumtolea Bwana sadaka ya sifa ama kumsifu Bwana ama ya shukrani. Wajua sifa, hakuna sifa bila shukrani, zinaendana mbili. Wakati Mungu mtu anasifu huwa anaonyesha shukrani mbele za Bwana. Kwa hivyo anasema mtolee Bwana dhabihu ya shukrani, ama mtu kila mara enda mbele zake na shukrani na sifa. Wakati umeinua hiyo sauti ya sifa mbele za Bwana, wakati ambao umemsifu Bwana, anasema na ukilipa nadhiri zako, mwite siku ya uovu, atakukomboa, atakusikia na atakuokoa. Weeping may endure for a night. Yale ambayo umepitia ni kwa sababu imekuwa ni usiku, lakini asubuhi yake imefika Haya majira ya kusherehekea sikukuu ya mabanda ni asubuhi yako imefika ya kuona mwangaza, ni asubuhi yako ya kuona Bwana akikuweka mahali pasawa. Wakamwita Bwana na wakamsifu. Na malaika, maandiko inasema misingi ikatingika, milango ikafunguka. Mlango ikifunguka ni wewe unjue vile utataka. Ukitaka kukaa ndani, milango ikifunguka, shukuru Mungu ilifungukia wote. Sasa ilikuwa decision ya yule. Lakini kuna mambo ya ajabu hapo nimeona. Baada ya milango kufunguka, bado watu walikaa ndani. Wajua milango ingine inaweza ikafunguka. Niliona kitu kingine kwa social media, farasi amefungwa na akafungiliwa kwa kiti cha plastic. Na huyo farasi ako pale. Na anaweza kaa hapo usiku mzima. Kuna vifungo zingine hata iko imefungwa ni kama tu imewekwa. Kuna mambo mengine sababu imeumbika in our minds. Mtu anasema siwezi, lakini hakuna kitu. Nimekuja kusema mwangaza unaingia. Mahali ambapo umekaa kana kwamba uko kwa giza, nasema nuru kuu inakuangazia. Hautakaa mahali pa shaka. Hauwezi ukamsifu Bwana ukasherehekea hii sikukuu na ukaendelea maisha kama normal. Ukisherehekea ni upeo na upeo unainuka. Acha nikwambie, wimbo in the realm of the spirit ni transport. Voice ni transport, ni means of transport. Hata maombi pia. Ndio maana ukisikia tunafanya declaration, we are praying the spirit, nikakwambia ascend. Usituangalie kama uelewe kile tunafanya. Utapata watu wameenda in the realm of the spirit, wako mbali. Na hivyo wameinuka, hivyo ndivyo wameinuka. Utaona mambo yao yanabadilika, yanabadilika. Nauliza siri ni nini? Siri ni kusifu Bwana. Alafu akisifu Bwana hizi anaenda. Amen. Wakati anaomba anafanya mambo makubwa, na kile ambacho kinafanyika kwa ulimwengu wa roho ndio kinafanyika kwa ulimwengu wa ardhi. Amen. Kwa hivyo utakuja na wakati wengine wanaomba useme acha wamalize. Kitambo wamalize, wamekuacha. Ni mwili tu mnaonana. Lakini wakika na wewe unajitahidi, unaomba zaidi. Ndio sisi wote tukue in the same wavelength. Amen. Kwa hivyo maandiko yanasema milango ikafunguka, na baada ya milango kufunguka watu wakakaa pale, mpaka yule ambaye alikuwa anaangalia gereza akaamuka. Alipoona milango wazi akataka kujiua, lakini hao watumishi walikuwa watumishi kweli, wakamwambia usijiue. Amen. Najua kila mtu ako na neema yake. Akamwambia usijiue. I wish angekuwa Nabii Elia, angewaambia. Hata angengojea ajiue, angemwoye. Ajua kuna mambo mengine. Amen. Lakini neema ni tofauti, kila mtu amepewa assignment yake tofauti. Ndio maana utafanya kile mwingine amefanya, sababu kuna yule ambaye ametiwa mafuta kufanya jambo hiyo specific. Amen. Cha tusiende huko. Kwa hivyo alipotokea yule ambaye alikuwa amelinda gereza akitaka kujua, akaambiwa hapana. Wakamuuliza akawauliza tufanyeje tuokoke? Wakamwelezea jinsi ya kuokoka. Yeye na familia yake wakaokoka. Yule ambaye alikuwa amewafungia akaokoka na familia yake na akabatizwa. Amen. Na maandiko yanasema na akawaandalia chakula, akaanza kuwaheshimu, akarudisha heshima yao. Naomba haya majira kwamba Bwana heshima yako itarudishwa. Kila ambacho uliibiwa na shetani kitarudi. Kama uliibiwa afya yako itarudishwa. Kama uliibiwa heshima yako itarudishwa kwa jina la Yesu. Wale ambao walionekana ni wafungwa, sababu Bwana amejidhihirisha hapo na wao, wakaanza kuheshimiwa kama watumishi wa Bwana. Ikafanya familia ayayayaya. Huyu Mungu ako na njia ya kufanya mambo. Vile hawakulalamika, Mungu akawaambia mlikuwa mnaenda maombi kwa lugha nyingine, lakini nilikuwa na agenda hii familia iokoke. Nilikuwa na agenda nafsi ziongezeke kwa ufalme. Nilikuwa na agenda watu wengine wampokee, wajue mwangaza ambao uko ndani yao.
Mambo yote yanafanya kazi kwa wema kwa ajili ya wale ambao wanampenda Bwana. Kwa hivyo hao wapendwa walikuwa wanaenda maombi, maombi wameomba. Hao wapendwa wamepalisha hatima ambao watu walikuwa hawamjui Mungu na wakaokoka. Na wakaanza kupokea treatment ya watume. Wakaanza kuheshimika na wale ambao walikuwa na intimidate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini siri, ufunguo umekuwa nini? Moyo wa sifa mbele za Bwana. Takuombea haya majira. Wakati mwingine watu hupitia mambo na yale mambo yakawafunga, kama vile nimekuonyesha huyo farasi, na wakazoea hali yao, na wakizoea hali yao wanakaa hata wakati wamewekwa huru, wanakaa kana kwamba wamefungwa, haitakuwa sehemu yao. Hata wakati mlango umefunguka wa kuondoka, bado wanakaa pale. Sijui kama hao wafungwa wengine walitoka, lakini najua Paul na Sila walitoka. Hao wengine wakakaa tu pale, nafikiri walifungiwa. Lakini tunaonyeshwa vile Paul na Sila walifanya kwamba kutoka pale, sababu walikuwa wamesababisha huu mlango ufunguke kwa sifa na wao, mambo yao yalibadilika na wakaanza kumtumikia. Huduma ikaanza kuchukua mwangaza. Na nasema haya majira Bwana akalete urejesho. Haya majira ya sifa, usikubali hadi kuonyeshe kwamba hauwezi ukamsifu Bwana sababu maybe unasikia. Hauwezi ukamfurahia Bwana sababu mambo hayajakuwa. Utamsifu na kumfurahia despite. Ama haijalishi mambo iko aje, inua sifa mbele za Bwana. Wakati hao wafalme wamezunguka wanataka kumaliza Jehoshaphat, akaanza kuimba fadhili zako ni za milele. Na hivyo wakachanganyikiwa, Bwana akampigania vita. Amen. Wakati Daniel anapelekwa kwa tundu la simba, akamuomba Bwana, Bwana ni asante. Akashukuru, kwa maana mahali ambapo kuna shukrani ni ushindi mkubwa. Amen. Mpendwa, haya majira ya kufurahia, usiseme sina jambo ya kufurahia. Bora uko na uhai na uko na uzima, uko na uhai, you are breathing. Anza kumsifu Bwana, kumshukuru. As you do that, as you do that, hiyo ndio ufunguo wako wa kukuinua kutoka hiyo level ya chini, kutoka hiyo shida mpaka uinuke juu zaidi ya hiyo shida ambao ama hiyo challenge ambayo unapitia. Why? The joy of the Lord is your strength. Shetani akikuibia furaha atakushinda. Lakini hiyo furaha kama iko ndani yako kila wakati, hakuna jambo ambalo itawahi kushinda. Utakaa wa kunawiri kila wakati. Amen. Ningependa nimalizie kwa kusema hivi, kwa kuwakumbusha kwamba maandiko yanasema, kwa kuwakumbusha kwamba we are in the feast of tabernacle. Na hii feast ama hii sikukuu, nitasoma tu maandiko kwa haraka nikukumbushe. Deuteronomy 16 verse 13 nasema, you must observe the feast of shelter for 7 days at the end of the harvest season. Huwa inafanyika mwisho wa mavuno. Watu wakimaliza kuvuna wanakuja mbele za Bwana na moyo wa shukrani. Wanaleta matawi kama umebeba, na wanakuja na matunda kwa madhabahu ya Bwana. Kwa hivyo leta matunda pia. Leta something, hata chakula ya kumuonyesha Bwana we are grateful. Amen. Number 2, anasema the feast will be a happy time of celebrating with your sons, daughters, your male servants and the Levites. Anawaambia itakuwa ni majira ya furaha. Kwa hivyo ni majira ya kufurahia, na utafurahia wewe na jamii yako na watoto wako. Yawe ni majira ya furaha siku hii. Jambo, fundisha watoto wako, fundisha generations to come, kwa maana ni baraka za vizazi na vizazi. Wayahudi nikwambia, huwa wanatoka kama wako Kenya, atalipa ndege aende pale na akae kwa mabada wiki mzima kumkumbuka Bwana, kumwambia Bwana ulituondoa, Bwana umetutendea. Na ile shukrani huwa wanatoa, wanamwambia Mungu, ni wewe umetupea, ni wewe unatupea uwezo wa Utajiri. Asante. Na ukimwambia Mungu vile, naye akikumbuka anakuwekea baraka zaidi. Kwa maana mtu ambaye ako na shukurani anafungua mlango. Sikia, shukurani na sifa zinafunguaga mlango wa kuinuliwa number one. Inafungua mlango, inafunga milango ya destruction, inafunga milango ya uharibifu, na ule mlango ambao ulikuwa umefunguka wa kukumaliza inakuwa ndio platform ya kukuinua. Amen. Sio tunaweza sema, tunaweza quote Daniel chapter 6. Aliposhukuru ule mlango ambao ulikuwa umefunguka wa kumaliza ukawa ndio wa kumuinua zaidi. Verse 28 inasema he prospered, ikawa ni majira yake ya kunawiri. Pia Paul na Sila waliposhukuru ule mlango wa kufungiwa ukawa ndio wa kuinua zaidi. Amen. Na many many other scripture which I can quote here. Na hata hiyo Zaburi tumesoma 50:14 inasema ukimuita siku ya uovu atakukomboa. Amen. So maandiko yanatuambia iwe ni baraka kwa vizazi. Ukisikia usherehekee na watoto wako na wajakazi, inakwambia hii jambo ipitishe kwa vizazi na vizazi, isikuwe ni wewe utaisha nayo. Amen. Kwa hivyo tutafundisha watoto wetu na wote ambao wataitishwa nasi waichukuliwe kwa uzito ambao unafaa, na wao pia watafundisha wengine, hata wafanyikazi wetu au wote. Maandiko inasema itaitwa mahali ambapo the Lord has chosen, for it is he who blesses you with bountiful harvest, gives and gives you success in all your work. Utafanya hivyo sababu ni Mungu ambaye anakubariki na mazao mengi na ndiye anakupea kunawiri kwa kazi zako zote. Alafu inasema each year every male man of Israel must celebrate 3 feasts. Kila mwaka mtu atafurahia hizo sikukuu tatu, na anasema hatutakuja mbele za Bwana mikono mitupu, tutakuja na sadaka. Na hiyo sadaka nilikwambia ni viwango 7 ambayo tutatoa kulingana na ule mwelekeo tulipewa na Papa. Na kiwango cha kwanza ni 100,000 kwenda juu. Cha pili, twende pamoja, cha pili 50,000, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, ya mwisho 1,000 kwenda juu. Kwa hivyo kila mtu asitokee mbele za Bwana mkono mtupu. Na tutatoa kuna siku tatu za kutoa. Sunday itakuwa siku ya kwanza. Unaweza ukatoa nusu ama ukatoa yote kama utakuwa nayo. Kama utakuwa nayo. Monday ni siku ya pili, unaweza ukamalizia ama ukatoa nusu ingine. Alafu Tuesday itakuwa ndio kumalizia. Unaweza ukamalizia ama ukatoa yote. Amen. Naamini kila mtu ako na bahasha, tutapewa tukichukua sadaka, na ukitoa uitoe na imani. Alisema hivi, yule ambaye atakuwa mwaminifu kutii kusherehekea hii sikukuu kikamilifu ni siku 7, usikubali hata moja ikupite. Alisema kwamba mtu akitii nusu inahesabiwa kama disobedient. Ndio Samuel alipoambia Saul, enda uwa kila kitu, alisema tabakisha nzuri za kumtolea Bwana sadaka. Lakini Bwana hataki sadaka, anataka kutii. Utiifu wetu kwake ni tusherekee siku 7. Siku 7 we gather at the place where he has blessed his name. Tunakusanyika hapa kila jioni kumwambia Bwana, tunajua ni wewe unatupea uzima na afya na akili na uwezo wa kutengeza utajiri, na haya majira tunakuheshimu. When we gather, hiyo ndio statement tunamwambia Bwana. Lakini wale hawana ufahamu nasema bado niko kazi. Ile kazi anaifanya mwaka na haijamletea tofauti. Lakini I wish angesacrifice haya masaa mawili. Baadaye ni wiki moja tu, si wiki. Sasa nikwambie jambo mpendwa. Kuna watu huwa wanafanya mambo mpaka anasema sipati wakati wa kupumzika. Anafanya kazi mpaka mwili unakataa.
Unampumzisha na lazima, na unampumzisha hospitali. Ile kazi angechukua siku moja apumzike, analazwa wiki nzima, anaenda hasara kubwa zaidi na analipia. Lakini angetumia wisdom, acha nipumzike, mwili upate nguvu. Amen. Ndio naombea Nyali West, hakuna mtu kama huyo atapatikana. Ukisikia umenini, una take time you rest. Na kwa hivyo Mungu anatuambia wiki nzima tukusanyike. Sisi hatujaambiwa tufunge. Hao wengine huwa wanafunga zao kabisa, wanaenda kukaa kule wiki nzima. Lakini wewe ni masaa mawili. Sacrifice na uje na uone kile Bwana atakutendea. Alisema baada ya miaka 3 wale ambao watatii na kufuata hivi, utaangalia nyuma ulie machozi ya furaha kwa yale Bwana atakutendea. Kwa maana Bwana atakutoa nzito na akuinue viwango ambavyo hujawahi fikiria kwa maisha yako. Na hiyo ni sehemu yako. Hiyo ni sehemu ya Nyali West. Hiyo ni sehemu ya mmoja, kila mmoja ambaye kwa nyumba ya Bwana. Kwa maana itatendeka kwa maisha yako. Hauwezi ukasherehekea hii sherehe na utoke hapa kana kwamba hukuhubiriwa ukajua mwangaza. Utaisherehekea na ufunuo, na ukitoka hapa utaona opportunity, na ukitia mikono yako pale italeta mazao na itabadilisha maisha yako kabisa. Amen. Yaani mambo yataanza kuchukua mkono mpya. Mahali uliona kana kwamba ulipoteza njia, Bwana akasawazisha kwa jina la Yesu. Mahali ulionekana kana kwamba umefika mwisho, ikawa mwanzo mpya haya majira kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Oh, thank you Lord Jesus. Bwana, naomba neno lako likazae matunda. Sema Baba, kwa jina la Yesu, haya majira ya sherehe nikapokea baraka za sherehe, kwamba maisha yangu hayatabaki kuwa vile, kwamba nikikuimbia na kukusifu, nikitoa shukurani mbele zako, nitaona baraka zako kwa maisha yangu, kwa jamii yangu. Hatima yangu Bwana haitakatizwa, watoto wangu wataishi kuona baraka za Bwana, vizazi vyangu vikabarikiwe, biashara yangu ikainuke, kazi ya mikono yangu ikabarikiwe na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Na kila tawala zote za giza zimezuia hatima yangu zipeane njia, zimesimama mbele yangu zikaanguke. Kila madhabahu, kila kuta zimejengwa kunizuia zianguke kwa jina la Yesu Kristo. Basi inua sauti yako mbele za Bwana ya kumwambia asante, kwa maana kuta zote zinaanguka. Asante kwa majira ya kuinuliwa, asante kwa majira mapya, asante Bwana kwa ukuu wako, asante kwa kuwa Bwana maisha yako hayatabaki kuwa vile. Asante kwa mwangaza ambao Bwana umetufunulia. Asante Mwokozi, kwa maana vizazi vyetu vitabarikiwa. Asante kwa maana tutaona mwangaza wako kwa kila hali. Okabadigadebekete yolokotopiakadebede lokoliabadoza kaba. We thank you Lord, we thank you mighty God, we thank you King of glory, we praise you Jehovah. You great, you never change. Receive all the honor. Bwana, naomba hawa wapendwa watafika hatima yao, hata mahali ambapo hawajaona sababu ya kushukuru. Bwana, tunasema ni asante, kwa maana kwa hiyo hali tunatoka. Asante kwa maana tunatoka kwa kupungukiwa. Asante kwa maana roho ya umasikini imeishiwa nguvu. Asante kwa maana magonjwa yameshindwa. Asante kwa majira mapya. Hakuna ambaye hatima yake itakatizwa, wote watafika hatima zao. Na kwa kwamba Bwana ile hatima imechukua mkono mpya, natangaza ikachukua mkono mpya kwa ghafla. I declare and declare a sudden change, a turnaround in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I address the realm of the Spirit to orchestrate change in their life, to orchestrate change in the name of Jesus. Oh, yokoni abagadaba. Haya majira Bwana, kukawa na mabadiliko makuu, kukawa na mabadiliko mkuu katika jina la Yesu Kristo. Hatima Bwana zikabalike in the mighty name of Jesus. Let weeping be ended. Let weeping be ended. I declare dawn of joy. Natangaza asubuhi Bwana yako imefika. Wale ambao wamekaa kwa giza, natangaza mwangaza wa Bwana. Ninatangaza asubuhi yako imefika. Hakuna kulia tena, hakuna kuteswa tena, hakuna mahangaiko tena. Natangaza ukurasa mpya katika jina.
We give you glory, we give you honor. I praise you, Lord, for it is done. Wewe ni Mungu mkuu, uthibitishe neno lako. Tukuka na uinuliwe milele Bwana. Hakuna ambaye atajuta, hakuna ambaye atalia tena. Na kuheshimu na kuhimidi. Wewe ni wa pekee, tukuka milele yote. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mpe Bwana makofi ya sifa na shangwe na shukurani. Haleluya. Amen. Salimia jirani yako, mwambie Bwana amekutendea. Mwambie Bwana amekutendea tayari, na dhihirisho yake utaiona hivi karibuni, kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie the joy of the Lord is your strength. Keep on rejoicing. Mwambie usikubali kuibiwa furaha yako. Amen. Asante, tunaweza tukaketi. Bwana akubariki sana na akutende wema. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri. Take the best offering you have. Kama uko na fungu la kumi, special seed, ni majira ya kuyatoa mbele za Bwana. Utatayarisha, utaleta. Paybill 991070, County 2A Nyali West. Taomba bahasha. Niwe sadaka mbele za Bwana. Baba, nakushukuru majira kama haya. Naomba ukabariki kila mmoja kwa nyumba yako, pasiwe ambaye atakuwa maskini kwa hii nyumba. Naomba Bwana ukapanue mipaka yetu, nasi tukaishi kufurahia wema wako. Asante kwa kuwa umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana, naye Bwana akubariki. Kama uko na fungu la kumi special seed utaleta. Asante sana kwa kupata nafasi ukafika, umefanya jambo la sawa. Bwana akubariki kabisa na keep on winning. Zimebaki tu siku chache, nafikiri 3 ama 4, then we'll be done, na itakuletea baraka ambayo utakumbuka miaka mingi. Amen. Kwa hivyo kesho tutakuwa hapa, tunarauka morning glory, pia usilale. Tunarauka morning glory, we command our day. Amen. Turauke hapa tupee siku yetu mwelekeo, utaona baraka za Bwana. Niulize, ni wangapi walikuwa jana? Oh, okay, acha niulize, wenye hatukuwa jana, hatukuwa jana, hatukuwa. Amen. Kuna hizi bahasha. Hizi bahasha ni za kama hukuwa na maybe hukuwa Mavuno ya juzi. Juzi. Kuna hizi bahasha utapewa, inua mkono tu upewe. Amen. Alafu ukitoa past that itakuwa ni special seed, si ile, si ya hiyo chapter ilikuwa hivyo. Hayo majira yalipita. Utachukua baraka zingine. Amen. Sijui naweza nikaielezea aje vizuri, lakini naweza nikaielezea hivi. Hii season huwa ni season very rich. Ukitoa kwa hiyo, yani huwa iko na baraka nyingi. Ulioitembea barabara ukaona hapa pako very smooth, ni kama ingine pako rough. Iko hivyo.
Hapa hii ni season iko na manono mengi. So usikubali upitwe na hiyo season, itakuwa within na utapokea baraka. Hiyo ndio wengi wamejua na wengine hawajui, ndio wale hawajui wanachelewa. Amen. Usimame kwa miguu yetu, wewe utachelewa. Baba, asante kwa kila mmoja kwa nyumba yako amekuheshimu. Naomba Bwana ukawaheshimishe kwa wakuu na kwa watu wengi kutukufua jina lako. Malaika wa ulinzi akatulinda tukitoka jinsi ametulinda tukiingia. Naomba baraka zako zikawe juu ya kila mmoja Bwana kwa njia ya ukuu. Wewe ni mwema, hakuna aliye kama wewe. Tukuka milele. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia huyo jirani. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now.